Karibu tena kwenye Zulia Jekundu la VOA popote ulipo ulimwenguni. Mimi ni Sunday Shomari na hii ni show ya kila wiki ya kukuletea habari za uhakika za burudani, ziwe ni kuhusu movie, televisheni, muziki, spoti na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Wiki hii miongoni mwa yale tunayomulika, tunazungumza na mcheza gitaa John Collins aliyeondoka Uingereza na kuamua kuishi nchini Ghana. Pia tuna stori ya timu ya taifa ya cricket ya Afrika Kusini ambayo imelegeza baadhi ya kanuni zake na kuwafurahisha mashabiki na wachezaji. Vilevile kuna mcheza filamu wa Mexico Eugenio Derbez ambaye ameangusha kitu cha nguvu huko Hollywood. Twende kazi.
God, that's so strange.
Mcheza filamu wa Scotland mwenye asili ya Rwanda Ncuti Gatwa alicheza filamu ya Netflix Sex Education na sasa anacheza filamu ya Cult Series ya BBC. Anasema alishtushwa na sanamu iliyochongwa ya wax na kuwekwa huko Madame Tussauds, Uingereza. Anasema jambo la kushangaza zaidi ni meno ya sanamu hiyo ni sahihi sana, alisema mwigizaji huyo aliyepigwa na butwaa, huku akiangalia undani wa kazi hiyo iliyowekwa kwenye maonyesho ya mwezi Mei mwaka huu. Gatwa alipiga picha za selfie na sanamu hiyo iliyotengenezwa ya kufanana naye huku akiwa na furaha tele alipokuwa katika seti ya filamu ya Doctor Who. Mwigizaji huyo wa kwanza mweusi kucheza nafasi ya kuongoza kama mwigizaji mkuu katika filamu Doctor Who alianza kufanya kazi na wasanii wa Madame Tussauds Uingereza Julai 2023, akihudhuria vikao na kushirikiana nao kwenye pozi na kujieleza kwao. Sanamu hiyo ya wax ya Gatwa itazinduliwa kwa umma Julai 19 katika eneo la TV la Madame Tussauds London Bakers Street Studios. Kwingineko, rapa maarufu wa Uingereza Stormzy na mtangazaji wa televisheni Maya Jama wametangaza kuachana. Katika taarifa ya pamoja ambayo wote wawili waliandika kwenye mtandao wa Instagram wiki hii, watu hawa mashuhuri walianza mahusiano mwaka 2014 kabla ya kuachana mwaka 2019 na wakaingia tena kwenye mapenzi mwaka 2023 kabla ya kutangaza tena kuachana mwaka huu. Wanasema hivi karibuni tuliamua kuachana, wakisisitiza kwamba wataendelea kuwa marafiki na kuwaomba mashabiki wao wasilete maneno pale watakapowaona wakiwa pamoja mtaani. Na bendi ya orkestra ya vijana ya Palestina hufanya tamasha linalolenga vita vya Gaza huko Amman, ikiongozwa na Lamar Elias, kwaya master wa kwanza wa kike wa Kipalestina. Kijana huyu pia anashikia nafasi ya mkurugenzi wa sanaa l'Orchestre Symphonique Etudiant de Toulouse, ikiwa maana yake mkurugenzi wa wanafunzi wa Symphony Orchestra ya Toulouse. Kuwepo kwa bendi ya orkestra katika hali hii na sisi kwa pamoja ni muhimu sana kwetu, ni njia moja ya mapambano. Kila kitu katika tamasha hili la mwaka huu ilikuwa kwa jina la ujasiri na mapambano, anasema Elias. Bendi ya orkestra ya vijana wa Palestina ilianzishwa mwaka 2004 na taasisi ya kitaifa ya muziki Edward Said, inajumuisha wanamuziki wachanga 120 wenye asili ya Palestina. Na kufikia hapo nakamilisha habari za burudani. Ni Sunday Shomari. Mcheza gitaa maarufu mwenye asili ya Uingereza John Collins alitembelea Ghana kwa mara ya kwanza akiwa mtoto pamoja na baba yake. Hata hivyo, baadaye maishani mwake mwanamuziki huyo alirejea nchini humo na kufanya kuwa nyumbani. Hii hapa stori yake alipokutana na Isaac Kaledzi wa VOA mjini Accra, Ghana.
I came to Ghana as a child, not with any purpose, but then I came back to Ghana in 1969 to be with my dad, because my mum and dad had divorced, so I wanted to be with my father.
Nilikuja Ghana nikiwa mtoto bila lengo lolote, lakini nilirudi Ghana mwaka 1969 kuishi na baba yangu kwa sababu wazazi wangu, yani mamangu na babangu, waliachana.
I was about 23, and I took a course in archaeology and sociology and political science at Legon.
Kwa hiyo nilitaka niishi na baba yangu.
So I'm a Legonite.
Nilikuwa na umri wa miaka 23, nikasomea ikiolojia na sosiolojia na sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Ghana cha Legon.
When I came back in 1969, I was, as I said, I was about 23, and I was already a musician in Britain. I'd been playing rock guitar, jazz guitar, blues guitar.
Kwa hiyo mimi ni Legonite.
John Collins ni miongoni mwa wanadiaspora wa kimataifa ambao walihamia na kuishi moja kwa moja nchini Ghana. Alipewa uraia na amekuwa na michango muhimu katika historia ya nchi hiyo.
Ni mtu mashuhuri anayejulikana nchini Ghana na Afrika Magharibi, hasa kwa kazi yake kuhusu muziki maarufu wa kisasa na wa kitamaduni pamoja na muziki wa highlife na Afrobeats.
I joined so many different bands. I formed so many bands.
Nilijiunga na bendi nyingi tofauti.
I went to Nigeria.
Nilianzisha bendi nyingi, nilikwenda Nigeria, nilicheza na watu kama Victor Uwaifo na kufanya kazi sana na Fela Kuti.
I played with people like Victor Uwaifo and worked a lot with Fela Kuti, Anikulapo Kuti in Nigeria, worked with bands in Ghana, different, and went on TV.
Nilifanya kazi na bendi nchini Ghana, nilikwenda kwenye vipindi vya TV, nilifanya mambo mengi.
I did so many things, but it was all a labor of love.
John Collins alifanya pia kazi kama mwanamuziki, mwandishi wa habari, mwandishi wa vitabu na mwanahistoria. Vitabu vyake vya kitaaluma alivyochapisha kuhusu muziki maarufu wa Kiafrika, wa kisasa na wa kitamaduni vinatumiwa katika vyuo vikuu kote ulimwenguni. Lakini anasema kuishi Ghana haikuwa rahisi kwake.
Well, it's very tough, of course.
Ni vigumu bila shaka.
I mean, I never in Britain experienced things like coups and curfews, shortages, and so on.
Namaanisha sikuwahi kushuhudia nchini Uingereza mambo kama mapinduzi ya kijeshi na amri ya kutotoka nje usiku, katika kwa umeme, mambo haya yote.
Dumsor, all of these things. But luckily, just my character is such that I'm not too much of a materialist.
Lakini kwa bahati nzuri, tabia yangu ni kwamba mimi ni mpenda mali sana.
If I was very looking for a very comfortable material life, I don't think I would have settled in Ghana, because things are tough here.
Kama ningekuwa natafuta maisha ya starehe sana, sidhani kama ningeishi Ghana kwa sababu mambo ni magumu hapa.
Hapa kwenye kitivo cha muziki cha chuo kikuu cha Ghana, Collins alisaidia kubuni kozi ya muziki maarufu na wa kitamaduni na kufundisha kwa miaka mingi. Alimtia moyo mwanafunzi wake wa zamani Eric Sunudo kuwa mhadhiri wa muziki katika kitivo hicho.
And what fascinated me about him was, like you're saying, that here is a foreigner, a white man, teaching us our music, and whilst our people were teaching his kind of music.
Kilichonivutia kwake ni kwamba kuona kuna mgeni mzungu anafundisha muziki wetu, huku watu wetu wakifundisha aina yake ya muziki. Kwa hiyo niliona hili jambo la kufurahisha, la kustaajabisha, na ndio lililonifanya nimkaribie zaidi.
So I found that to be quite interesting, intriguing, and that is what drew me more closer to him.
Kwa miaka mingi amekuwa mshauri wangu, baba yangu, kila kitu. Wakati fulani tulikuwa tukishiriki ofisi moja na nilikuwa na ukaribu naye.
Over the years, he has become my mentor, my father, my everything.
Sasa John Collins anatumia muda wake mwingi katika mji mkuu wa Ghana, Accra, akiishi katika nyumba ambako majivu ya marehemu baba yake yalizikwa. Collins alimwoa mwanamke wa Ghana na ana mtoto wa kiume na mjukuu. Anahisi kwamba ni watu wa Ghana waliofanya kukaa kwake barani Afrika iwe kumbukumbu.
Mcheza filamu mashuhuri wa Mexico Eugenio Derbez hatimaye amepata kuingia Hollywood. Hiyo ni kupitia komedi yake inayotumia lugha mbili iitwayo Acapulco iliyopo kwenye Apple TV na ambayo imesifika sana na kupata watazamaji wengi wapya kupitia jukwaa hilo. Eugenio ambaye pia ni producer anaeleza nia yake ya kutengeneza series inayoweza kutazamwa na kila mmoja pamoja na kuwakilisha taifa lake la Mexico.
It all started with a job at Las Colinas.
Vichekesho vya lugha mbili Acapulco, vikiwa sasa katika msimu wake wa tatu, vimekuwa maarufu duniani kupitia Apple TV na nyota wake mwigizaji wa Mexico Eugenio Derbez, ambaye pia ni mtayarishi mwenza wa kipindi hicho. Ikiwekwa katika historia ya miaka ya 80, Acapulco, Mexico inatofautisha kati ya zamani na sasa, kama Derbez ambaye anacheza kama milionea Maximo Gallardo anasimulia kumbukumbu za maisha yake yaliyotoka kwenye umaskini hadi utajiri. Katika hilo anatafakari utoto wake, nafasi iliyochezwa na Enrique Arrizon kupitia hadithi zilizojaa ucheshi, mapenzi na masomo ya maisha.
Acapulco is like
Acapulco ni kitu kipya. Unaweza kutazama Acapulco na watoto wako pamoja na bibi yako au nyanya yako au mtu yoyote na utaifurahia.
Series hiyo inahusu umuhimu wa familia, urafiki, kufanya jambo sahihi na kuwa mwaminifu kwako mwenyewe. Hadithi yake ya kujisikia vizuri na kukumbuka mazuri yaliyopita inakubalika katika tamaduni zote, anasema mtengenezaji mwenza wa Acapulco na mtayarishaji mkuu Austin Winsberg.
Young Maximo is someone who wants a better life for himself and his family.
Kijana Maximo ni mtu ambaye anataka maisha bora kwa ajili yake na familia yake.
The stories that we're telling are workplace stories, romance stories, underdog stories.
Hadithi ambazo tunasimulia ni hadithi za mahali pa kazi, hadithi za mapenzi, hadithi za watu wa chini.
These are things that are, I think anybody can relate to globally.
Kijana Maximo ni mtu ambaye anataka maisha bora kwa ajili yake na familia yake. Hadithi ambazo tunasimulia ni hadithi za mahali pa kazi, hadithi za mapenzi, hadithi za watu wa chini. Haya ni mambo ambayo nadhani mtu yeyote anaweza kuyafahamu kimataifa.
I promised myself to change, to try to change.
Katika Acapulco unaweza kuona kwamba Mexico ni sehemu nzuri, si tu ya vurugu na dawa za kulevya.
In Acapulco, you can see that Mexico is more than just violence.
Watayarishaji wanasema kuwa na timu yenye Wahispania wengi, wabunifu, waandishi, waigizaji na wafanyakazi, na ilikuwa muhimu katika kujenga hadithi halisi inayopinga dhana potofu, hasi na kutoa uwakilishi sahihi zaidi.
Is to keep evolving.
Na Afrika Kusini kwa mara ya kwanza ilifika kwenye fainali ya kombe la dunia la mchezo wa cricket hapo mwezi Juni na kuweka historia katika mchezo huo tangu kujiunga na jumuiya ya kimataifa ya cricket. Timu hiyo ya taifa ya Proteas iliamua kulegeza baadhi ya kanuni zake wakati wa michuano iliyofanyika hapa Marekani na huko West Indies, hatua iliyowafurahisha mashabiki wake kweli kweli. Zahir Kasim akiwa Johannesburg, Afrika Kusini, anaeleza namna mchezo wa cricket unavyoendelea kubadilika kutoka kulenga masuala ya rangi na kuangalia zaidi uwezo wa mtu.
Uwanja huu wa kiriketi unahitaji kutengenezwa. Kwa Sean Noble, mtunza kiwanja cha kiriketi katika klabu ya kiriketi ya Riverlea Johannesburg, wakati huu ni muhimu. Noble, mpenda kiriketi kwa takriban miongo miwili, alikuwa na matumaini kwamba Proteas, timu ya taifa ya kiriketi ya wanaume ya Afrika Kusini, ingeshinda kombe lao la kwanza la kimataifa katika mashindano ya kombe la dunia ya 2020 ya mwaka huu 2024 yaliyoandaliwa na West Indies na Marekani.
This final means
Fainali hii ina maana kwangu kwamba ni muhimu sana kwa nchi yetu, na hii ni mara ya kwanza kwamba hatutazuiwa kwenye fainali.
we're not going to choke in the final.
Afrika Kusini ilikuwa na mwanzo mzuri katika mchezo huo, lakini iliyumba dhidi ya India katika hatua ya mwisho na kusababisha timu ya kiriketi kukosa kombe. Mashindano haya pia yaliashiria kubadilishwa kutoka kwenye mfumo wa mgao ambao ulikuwa umetekelezwa katika muongo mmoja uliopita, ambao ulihitaji takriban nusu ya kikosi kujumuisha wachezaji wa rangi ili kuhakikisha uwakilishi jumuishi baada ya ubaguzi wa rangi. Ashwin Desai, mwandishi wa kitabu cha kiriketi kinachomulika Afrika Kusini baada ya ubaguzi wa rangi, anaelezea jinsi ubora wa wachezaji wa rangi mbalimbali umesababisha wito wa kuacha mfumo wa upendeleo.
Constantly the quota or targets were
Mara kwa mara malengo ya mgao yalikuwa yakitiliwa shaka na kubadilishwa upya, lakini nadhani kuna ushahidi thabiti kwamba upendeleo unaweza kuwa dhidi ya weusi. Kwa nini dhidi ya weusi? Kwa sababu ulipoanzishwa hapo awali ilikuwa ni kushughulikia ulinzi wa wazungu, lakini vyama vingi vya kriketi vinaendeshwa na watu weusi. Kamati za uteuzi zina weusi wengi sana, na kwa hivyo wazo kwamba kunaweza kuwa na namna ya kuwazuia watu wa rangi linaanza kupoteza maana yake.
starts to lose its resonance.
Noble ana hisia kama za Desai.
Select a person on
Unachagua mtu kama anastahili, si kwa jina, rangi au imani.
Lakini Noble sio mtu pekee anayehisi hivi. Hisia zilikuwa mchanganyiko miongoni mwa mashabiki katika uwanja wa mashabiki wa Johannesburg.
There were a lot of people, there was a lot of controversy around it at the beginning because there were more white players in the team or more players, like not a lot of players of color, sorry.
Kulikuwa na malumbano mengi hapo mwanzoni kwa sababu kulikuwa na wachezaji wengi wazungu kwenye timu, hakuna wachezaji wengi wa rangi nyingine. Pole. Kwa hiyo nahisi tunapaswa tu kupata watu wetu bora, haswa kwa ajili ya kombe la dunia.
But I feel like we should just get our best people, especially for a World Cup. We should have our best people in the lineup.
Unapaswa kuwa na watu wote hawa.
Licha ya timu ya taifa kuchezesha wachezaji watatu pekee wa rangi, pungufu ya mmoja kulingana na mgao uliowekwa, baadhi ya mashabiki walikuwa nyuma ya Proteas wakitetea mfumo unaozingatia sifa.
Tungependa kuona uwakilishi bora zaidi. Hata hivyo, wakati huo huo, tunataka kuona timu ya Afrika Kusini ikiwakilishwa vyema katika maswala ya uwezo na nani anaweza kufanikisha kazi hiyo.
Wataalamu wengi wa kiriketi na mashabiki wanatarajia kurejea kwa mfumo wa kiasili wa upendeleo ambao umetumika tangu mwaka 1999. Hata hivyo, kombe la dunia la mwaka huu la 2020 liliangazia hamu miongoni mwa mashabiki kwa matokeo ya uwanjani bila kujali ni nani anayeyafikia.
Naam, na kufikia hapo ndio tunakamilisha Zulia Jekundu la VOA kutoka hapa Washington DC. Hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana. Mimi ni wako Sunday Shomari, na kwa habari zaidi za burudani tucheki kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Lakini usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, naitwa Sunday. Kwa heri kwa sasa.